Kuna muda kwa Waislamu sijajua vizuri, lakini kwa Wakristo nilijiulizaga kitu kimoja. Hivi kwa nini Mungu aliamuaga kukomaa tu na Yona peke yake wakati watu wengi walikuwepo? Kwa nini Mungu aliamua kupambana hadi anataka auwe watu wote wakati watu wengine alikuwa na uwezo kuwatuma huko kuhubiri sehemu nyingine? Lakini Mungu anachoangalia sana ni ile hatima ambayo mtu amepewa. Kwa ugunduzi mmoja mkubwa sana, nakumbuka nilikuwa naongea na blaza, nilimwambia kitu kimoja, hakuna hasara ambayo inaweza ikawepo kama leo kila mtu kitu ambacho unapambania, alafu unapofika miaka 40 unakuja kukiacha. Alafu watu watakushangaa, sasa huyu blaza miaka yote alikuwa anahangaika na hili jambo, kwa nini asinge concentrate na hichi tu kitu ambacho aliamini kitu amepewa na Mungu? Kwa moja, wanasema moja ya ugunduzi mkubwa duniani ni kujua hatima ambayo Mungu amekupa. Yaani ukitafuta ugunduzi mkubwa ambao unatakiwa uwe nao duniani ni ukijua hatima ambayo Mungu amekupa. Na vita yake inaweza isiwe rahisi sana, lakini jifunze kutambua hatima ambayo Mungu amekupa. Unataka kufika eneo gani? Iamini katika hiyo hatima yako. Kwa kila mwanadamu ambaye Mungu amempa, tunapoondoka usiku wa leo, ugunduzi mmoja mkubwa ambao unatakiwa ukaufanye usiku wa leo, nenda kajue hivi we Mungu amekupa kitu gani ambacho hicho ndio Mungu ambacho anadai kwa kila mtu. Kwa kitu kikubwa ambacho anadai ni hatima, na hiyo ndo kitu ambacho utadaiwa, hatima ambayo umepewa na Mungu.
Najua wengi mnajiuliza, Mungu mbona unioni?
Iamini sana hiyo hatima. Jifunze kuijua hatima ambayo Mungu amekupa.
Nayopitia ni magumu, mbona kama hayakushituli?
Hata kama situation ni ngumu,
Ngine umeacha kuomba,
ifahamu tu hatima ambayo Mungu amekupa. Mimi ndo ninachokuombea, kafanya ugunduzi wa kujua kitu ambacho Mungu amekupa.
umechora na mpaka, ikipita leo basi tena.
Ifahamu hatima yako.
Pengine umeanza kuwaza jinsi gani umwache Mungu, labda huyu Mungu ni wa wengine, wengine tunajaza dunia tu.
Sometimes kuigundua hatima huwezi ukaigundua kirahisi, ila ifahamu hatima yako.
Kweli ni kwamba anaona, ameweka hatima mbele kubwa, hajataka uipate kwa kona, usije kushindwa kumwona. Anaijali kesho yako njema, dhiki ameifanya darasa, kukukomaza na kukuandaa, kuibeba hatima kubwa. Nimejua Mungu hailindi leo, analinda hatima. Mungu wetu hailindi leo, analinda hatima. Nimefahamu Mungu hailindi leo, analinda hatima. Mungu we hailindi leo, analinda hatima. Jana imepita, leo siku mpya, kesho ndiyo future aliyokupa Mungu. Ujue hatima ni ngazi, maana kila siku tunapanda, japo unaona ufiki, ila kuna siku utafika. Huwa tukui kutoka chini kwenda juu, huwa Maisha ni pole pole, ukiwa na haraka utajikwaa. Ni muhimu sana tuombe Mungu azilinde hatima. Maisha ni pole pole, ukiwa na haraka utajikwaa. Ni muhimu sana tuombe Mungu ailinde hatima. Ila ukweli ni kwamba naona ameweka hatima mbele kubwa, hajataka uipate kwa kona, usije kushindwa kumwona. Anaijali kesho yako njema, dhiki ameifanya darasa, kukukomaza na kukuandaa, kuibeba hatima kubwa. Nimejua Mungu hailindi leo, analinda hatima. Mungu wetu hailindi leo, analinda hatima. Tukaimba wote. Mungu wetu hailindi leo, analinda hatima. Mungu wetu hailindi leo, analinda. Jana imepita, leo siku mpya, kesho ndiyo future aliyokupa Mungu. Ujue hatima ni ngazi, maana kila siku tunapanda, japo unaona ufiki, ila kuna siku utafika. Maisha ni pole pole, ukiwa na haraka utajikwaa. Ni muhimu sana tuombe Mungu azilinde hatima. Maisha ni pole pole, ukiwa na haraka utajikwaa. Ni muhimu sana tuombe Mungu azilinde hatima. Ila ukweli ni kwamba anaona ameweka hatima mbele kubwa, hajataka uipate kwa kona, usije kushindwa kumwona. Anaijali kesho yako njema, dhiki ameifanya darasa, kukukomaza na kukuandaa, kuibeba hatima kubwa. Nimejua Mungu hailindi leo. Tuimbe wote. Mungu wetu, kweli huyu Mungu wetu hailindi leo, analinda hatima. Huyu Mungu wetu, nimefahamu Mungu, nimefahamu Mungu wangu. Nimejua Mungu hailindi leo, analinda hatima. Mungu. Nimejua Mungu, jana nimekosa, kesho nitapata. Mungu. Najua wengi mnajiuliza, Mungu mbona unioni? Nayopitia ni makubwa, mbona kama hayakushitui? Wengine mmeacha kuomba, mmekata tamaa, umechola na mpaka, ikipita leo ni basi tena.
Pengine umeanza kuwaza jinsi gani umwache Mungu, labda huyu Mungu ni wa wengine, wengine tunajaza dunia tu, ila ukweli ni kwamba anaona, ameweka hatima mbele kubwa, hajataka uipate kwa kona, usije kushindwa kumwona. Anayejali kesho